Upasuaji huu unafanyika nchini kwa gharama ya shilingi milioni 80 badala ya milioni 150 ambapo wagonjwa walikuwa wakipelekwa ughaibuni kwa matibabu. Kando na gharama kushuka, lakini upasuaji huu unafanyika kwa mara ya kwanza kwa kutumia mtambo wa cath lab kupitia tundu dogo, kitu kinachopunguza hatari ya mgonjwa kufariki.
Operation zimekuwa zikiwezekana kwa kile kipande ambacho kiko juu kwenye moyo ambapo tulikuwa tunafanya kwa kufungua kifua, lakini ukiteremka huku chini operation inakuwa ni na riski kubwa kwa sababu kuna ogani nyingi ambazo zinategemea mshipa huo. Kwa hiyo unapofungua na kufanya ile operation, manake figo zinakuwa affected, mapafu yanakuwa affected, miguu, wakati mwingine mtu anaweza akapata shida ya uti wa mgongo asiweze kutembea, akapata shida ya njia ya choo kikubwa, na yani shida ni kubwa sana. Kawaida watu tunafanya kwa masaa 8 mpaka 10, wakati mwingine 12. Na tunatumia damu nyingi sana kwa sababu unafungua ule mshipa mkubwa. Lakini kwa hapa manake ni operation imechukua masaa 2 na mgonjwa baada ya masaa 24 anaweza kutembea, anarudi wodini, anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ile hatari ya operation inakuwa imepungua.
Ni tatizo ambalo watu wengi sana wanapata na mishipa yao huwa hupasuka ghafla na kupoteza maisha yao ghafla hapo hapo. Wagonjwa hao wengi walikuwa wakipata haya matatizo, mara nyingi walikuwa wanapoteza maisha, lakini wengine ambao wanabaki kuishi walikuwa inabidi tuwapeleke India. Inasababishwa na vitu vingi. Moja, hasa wagonjwa wenye presha kubwa ambapo hawatibiwi vizuri, lakini wengine ni kutokana na hali ya maisha, mfano wanavuta sana sigara.
Wamenifanyia operesheni huu kwa usalama mkubwa. Operesheni nimefanyiwa leo, lakini najisikia mwilini mwangu nina nguvu, naweza hata kutembea mimi mwenyewe kwa miguu.
Matibabu haya ya kutibu mishipa iliyovimba kwa njia ya tundu ndogo bila kupasua kifua yatafanyika kwa wagonjwa watano ambao watahusika kwa awamu hii ya kwanza. Na mpaka sasa hapo jana ameshafanyiwa mgonjwa mmoja na hii leo wanafanyiwa wagonjwa watatu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.